J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Tunafahamu kwamba Yanga imepoteza mechi moja tu katika ligi kuu bara, huku ikiwa imeandika historia ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuikosa ligi hiyo kwa jumla ya miaka 25 iliyopita, sambamba na kupiga soka tamu ambalo linawakuna mashabiki wa klabu hiyo kongwe hapa nchini. Licha ya kushika nafasi ya tatu kwa sasa kutokana na kukusanya pointi 12 baada ya mechi tano za ligi kuu ikizidiwa na watani wao Simba mwenye pointi 15 na Azam iliyopo katika nafasi ya pili ikikusanya pointi 13, kila mmoja akiwa amecheza michezo mitano. Yanga imeonyesha kuwa na kikosi imara ambacho kinabebwa na nondo nne matata. Nondo ya kwanza ni ukuta wa chuma. Yanga ni moja kati ya timu ambayo imeruhusu mabao machache zaidi hadi sasa katika ligi kuu, ikifungwa mawili kama ilivyo Azam, na yote ikipatikana kwenye mchezo ambao wamepoteza dhidi ya Ihefu, ambayo imeonyesha timu hiyo kwa sasa ina ukuta ambao haupitiki kirahisi. Kikosi hicho ni kati ya timu ambazo hazikupanguliwa sana ukuta wake na imekuwa imeanzia pale ambapo ilipoishia msimu uliopita. Ukuta wa Yanga una maingizo matatu pekee Yao Kouassi, Nickson Kibabage ambao wamekuwa na uhakika kutumika mara kwa mara ukilinganisha na mwenzao Gift Fred ambaye hajawa na uhakika hadi sasa. Langoni Yanga bado kuna mlinda mlango golikipa bora wa misimu miwili mfululizo iliyopita Djigui Diarra, ambaye lakini mbele yake kuna mabeki watatu wakati wenye ubora Ibrahim Bacca, nahodha mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto na msaidizi Dickson Job. Beki wao watatu wakati Yanga inavuna faida kubwa kwa kuwa pia na mabeki ambao wanacheza timu ya taifa wanaoitwa kwa pamoja katika kikosi cha Taifa Stars, huku mabeki wa pembeni Joyce Lomalisa wakisaidiana na Kibabage, wakati wa kulia kuna mtu kazi ambaye anaitwa Kouassi Yao ambaye amesajiliwa pia msimu uliopita. Ujio wa Yao umeongeza kitu katika kikosi cha Yanga, tena kitu kikubwa, na ubora wa beki huyo mwepesi ambaye pia anakaba vizuri na kupandisha mashambulizi akiwa ameshafunga bao moja huku akitoa asisti tatu za mabao ndani ya mechi tano za ligi kuu. Hapo pia mbali na Kibwana Shomari ambaye pia ni beki king'ang'anizi wa pembeni kule. Lakini pia nguzo ya pili ya Dar es Salaam Young Africans, viungo wa mabao au viungo wa kutengeneza mabao. Eneo jingine ambalo inabeba Yanga au linaibeba Yanga kiasi kikubwa ni msimu huu pale katikati. Kwanza wana nguzo mbili nzito ambazo zinacheza mbele kidogo ya mabeki wawili wakati, Khalid Aucho, Mudathir Yahya, ambao huifanya safu yao ya ulinzi kutofikiwa mara kwa mara. Kwenye ubora wa viungo hao wawili bado wakaongezeka wenzao watatu wanaocheza mbele yao kama viungo washambuliaji Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli waliosajiliwa msimu huu na Stephane Aziz Ki ambaye alikuwepo tangu msimu uliopita. Viungo hao watatu ukiacha ubora wao wa kufanya Yanga kuwa na kasi ya kushambulia kwa pasi zao za haraka, pia wamekuwa wakifunga, na katika mechi tano za ligi wamefunga jumla mabao 9, kila mmoja akifunga matatu. Mudathiri naye amefunga mawili hadi sasa katika mechi hizo tano za ligi kuu. Ubora wao umekuwa ukiwafanya wapinzani kupata shida hasa wanapoanza kwa pamoja, wakiwa pia na ubora wa kupiga pasi za mabao. Nguzo ya tatu ni Mzize na Musonda. Licha ya mshambuliaji Clement Mzize kutofunga bao lolote katika ligi kuu, lakini kasi yake imekuwa ya tija ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na jinsi ambavyo anavyoanza msimu akiwa ametangulia kufanya vizuri kwenye mechi za ligi ya mabingwa akiwa na mabao matatu yakiwemo mawili ambayo ameyafunga El Merreikh ya Sudani nje ndani na kuivusha timu hiyo kwenda makundi ya CAF tangu ambapo ilipofanya kuingia makundi mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1998. Mbali na Mzize pia yuko Kennedy Musonda, ingawa amekuwa hana mwendelezo mzuri, akiwa ameshafunga bao moja kwenye ligi, bado amekuwa na mchango wa kuipaisha timu au kuifanya timu kupitia mfumo ambao wanaotumia sasa chini ya kocha Gamondi kufanya vizuri. Nguzo ya nne ni mbinu ya Gamondi. Kitu kingine ambacho kinachoibeba Yanga ni mbinu za Gamondi, kwani licha ya kocha huyo kuendelea kutumia mfumo wa 4-2-3-1, yani wa 4 2 3 1, lakini amekuja na kitu kipya ambacho ndio kinachowaumiza wapinzani, ambacho ni hatua ya timu hiyo kukaba zaidi tena wakianzia kule mbele kisha eneo la kiungo. Yanga imekuwa na nidhamu ya kutaka mpira muda mwingi kwa kwenye umiliki wake kuliko wapinzani wao ambao endapo utakutana nao kwenye uwanja mzuri watakupa shida, kama ambavyo imetokea kwenye mechi tano za Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya moja ya ugenini dhidi ya Ihefu kulala 2-1. Hiyo ndio Dar es Salaam Young Africans ambayo tunaona hivi karibuni inaenda kuchuana kwenye michezo ya klabu bingwa, ambapo kwenye kundi lao kuna klabu ya CR Belouizdad ambayo wanatakiwa kukabiliana nayo, Al Ahly ambayo kutoka kule nchini Misri au Egypt ambayo pia wanatakiwa kukabiliana nayo, na Medeama kutoka pale nchini Ghana. Unadhani kwa ubora ambao wanao Yanga unawapa max ngapi kwenye makundi ya klabu bingwa Afrika? Maoni yako yatakuwa msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara ambao wana miradi Kigamboni pamoja na Vikindu Mkuranga. Kigamboni leo hii JSM Real Estate watakupatia kiwanja siku ya mita 1 pale Geza Ulole kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni Mwasonga pale JSM Real Estate leo hii wanakupatia kiwanja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Na Kigamboni Cheka viwanja ni bei rahisi tu, bei sawa na bure. JSM Real Estate watakupatia kiwanja kwa shilingi 20,000 kwa siku ya mita 1. Kwa wale ambao wanahitaji viwanja kipande cha Vikindu Mkuranga, basi leo hii JSM Real Estate watakuuzia kiwanja siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Wahi leo JSM Real Estate umilikishwe kiwanja, na unaweza kutembelea peji yao ya mitandao ya kijamii kwenye Instagram kwa jina moja la JSM_real_estate. Inakuwa ni vizuri sana. Na unaweza kufika ofisini kwao Kigamboni maeneo ya Ungindoni. Kama unapanda gari kutoka pale feri ya Kigamboni, panda gari za Tuangoma au Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Kech. Mkono wa kushoto kuna bango kubwa ambalo hapo ndipo ofisini kwao limeandikwa JSM Real Estate. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.